Nyamira oye! Nyamira oye! Mbuya muri abantu baminto kabisa. Mheshimiwa Rais, haya. Asante, asante. Mnikubalie niseme haya mawili. Kwanza, Mheshimiwa Rais, vile nimesema mapema kwamba tunakukaribisha hapa Kisii. Pili, Mheshimiwa Rais, hapa Kisii, unajua inasemekana kwamba wewe yawezekana ni kazi ni yetu. Ukiwa kazi ni yetu, unajua kuna mambo kazi tunaongea hatuwezi ongea kwa umati. Na hawa watu wetu wa Nyamira, ukweli wa mambo, mimi kama spokesman wa Kisii nataka nikuulize kitu kimoja. Ndio umetupea Mheshimiwa Ogamba kama waziri wetu, na nimesema kwamba Mheshimiwa Rais, viti vya PS uko navyo 50. Ukipea Nyamira 2, upeane Kisii 3. Ikuje 3 Nyamira, 2 ndiende Kisii. Hata Mose is the most powerful person ambayo tuko na yeye. Lakini Mheshimiwa Rais, nataka nijibu kiongozi wangu, kiongozi wa Azimio, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Nataka niseme Mheshimiwa Kalonzo, wewe ni kinara mmoja wa Azimio. Sisi kama ODM hatujaingia katika serikali ya Mheshimiwa Ruto. Ile tumefanya, ameamua kwamba Wakenya ambao wataweza fanya kazi waweke katika serikali. Sisi kama chama cha ODM hatujaingia katika serikali. Na tunaomba Mheshimiwa, tuendelee wewe kuwa na nyumba yako na sisi tukiwa na yetu, tujenge demokrasia ikuwe nzuri Kenya. Ama namna gani? Mimi kama deputy party leader wa ODM, Mheshimiwa Rais, wewe ulikuwa katika ODM. Na mimi nimesema pale mbele ni kwamba ukipata kuna shida hapo UDA, sisi tunakaribisha wewe kama kijana wetu katika chama cha ODM. Ama namna gani? Mnakubali ikuwe namna hiyo? Mheshimiwa, kitu cha mwisho naomba tafadhali, kwa sababu leo hii tuko na hii amani kwa sababu umeweka serikali ya umoja. Hawa vijana wetu ambao wengi walikufa katika maandamano, na wewe mwenyewe umesema hawa wafidhiwe, hawa wa Gen Z. Naomba tafadhali ambao wameumia hospitalini, vile ulipitisha, wapewe kitu kidogo waende wapone, kwa sababu nyinyi, ukweli wa mambo, mmeamsha sisi viongozi. Wacha rais, kwa sababu wengine tunaweza kuwa tunazunguka rais hapa karibu, atumwambie ukweli, lakini sisi viongozi pia tumeanguka katika kazini. Mimi nauliza tafadhali, vijana, tupee Mheshimiwa Rais nafasi amalize kipindi hiki, tuone maendeleo yote ambayo ametuwekea, si ndio? Kwa hivyo mimi niko pamoja naye nanyi kwa sababu mimi ni msemaji rasmi wa Omo Muthete nkwaneke Gusii abantu baminto mwanche ng'endere komureka tiga ndarora nokoboko bari mwanchete ng'a mureke Gusii yaito. Mbuya mono, Nyasaye abe nainwe. Thank you.
Haya, wacha nipatie huyu muungwana ambaye anaitwa Bwana Walter Nyambati awasalimie dakika moja kwa niaba ya viongozi wale wengine wote.
Abanto baminto mbuya more, mbuya more naende. Omosacha ning'o? Omonene taraigwa. Omosacha ning'o? Rais wetu, nataka kuchukua hii nafasi Na mimi nikwambia asante sana kwa kufika hapa kwetu. Rais wetu, wewe unajua kwamba sisi tulikufa na wewe na tunakuunga mkono kwa yale yote unafanya. Tunashukuru umeleta watu wa Kenya wote pamoja, lakini wewe usisahau wale watu walikufa na wewe, Your Excellency. Sisi tulikufa na wewe kabisa, ama namna gani? Mtu akwete nere. Na nataka kukukumbusha wewe, Your Excellency, kwamba Nyamira tulifanya kazi ngumu, hata wewe unajua namna tulikuwa na shida kubwa. Deep state ilikuwa hapa, system ilikuwa hapa, pesa zilimwagwa hapa, lakini katika Nyanza mzima Nyamira ndio tulikupea almost 40%, ama namna gani? Si tulifanya kazi? Na mimi nataka kukuambia kwamba come 2027 Nyamira utapata 40%, utapata 78%. Mmekubaliana hiyo? Mwanchire mwaita byana lyarato eginto. Mwanchira maana yo. Mwanchire 2027 ni Rais Ruto. Na let me tell you, huyu ni mwanaume. Akienda hata huko ng'ambo huko, anaambia hata ile president ya France, wewe nyamaza mimi niongee. Na yeye anasikiza. Anawaambia hii architecture hii ya pesa ya ulimwengu ni mbaya, tunataka hii. Umuntu utali musaja. Uno musaja kombwa atali boigo. Mimi tu nataka kushukuru rais na usisahau sisi. Kuna watu wale ambayo hawatapata kitu walikufa na wewe, kama Nyambega Mose, kama Dr. Nyakiba na wengine, tafadhali wasaidie, Your Excellency. Na asante kwa, na mnajua alinipea kazi ya stima. Si mnajua hivyo? Hii stima tutawaletea hapa. Asante na Mungu awabariki. Thank you.
Haya. Muungwana. Hata ingawaje anasema nimesahau wengine, lakini huyu sijamsahau. Na wale wengine niko kwa mtaratara ya kupanga hawa. Si namna hiyo?